Wakati mwingine tena niko na Prophet Pascal PP, Apostle Melchizedek Lion, man of God.
Yes. Yes. No. Yes, mtu wa Mungu.
Unazungumziaje wanaume ambao wamezaa na wanawake lakini hawataki kuhudumia watoto wao?
Yeah. Yeah. Okay. Yaani ni tuseme kwamba ni mchezaji namba 7 amepiga faulo alafu anawahi kwenda kuifunga mwenyewe. Fainali huwa ni uzeeni. Na unajua tunaishi kwenye dunia ambayo ina maintain laws.
Oh yes.
Umeelewa? Ina maintain laws. Watoto wengi ambao hawakujaliwa na baba zao, Mungu wafanikisha kwa haraka kuliko watoto waliojaliwa na wazazi wao.
Kwa sababu Mungu ndiye anakuwa baba yao.
Ndio anakuwa baba yao. Umeelewa? Yaani njia yao inakuwa ni very easy to make in this life. Sasa kwa nini nakwambia unapiga kona na unawahi mwenyewe? Kwa sababu wewe unaelekea kuwa mtu mzima na unaelekea kuzeeka na utazeeka. Napomwona baba analalamika mtoto anijali, ninagundua shida ilikuwa ni kwenye malezi. Shida ilikuwa ni kwenye malezi. Na ndio maana ambaye humhudumii mtoto wako wakati huu, una hatari kubwa sana ya uzeeni kuishi bila mtu kukujali. Sheria inaonyesha kwamba kile ambacho kinatokea wakati huu, yani input is equal to output.
Oh yes. Oh yes.
Yani kile ambacho mtu akipandacho kibibilia sasa ndicho ambacho mtu atakachovuna.
Kivuna
Ukipanda upendo kwa watoto wako utavuna upendo.
kwa watoto wako utavuna upendo.
Ukipanda chuki, magomvi, kutenga, kubagua, uwe na uhakika utabaguliwa na utaona watu wakikubagua.
Oh yes.
Hii kitu nimeiona sana. Unakuta kijana anarudi nyumbani anampa mama pesa 100,000, alafu mzee anampa 10,000. Umeelewa? Unajua ni kwa sababu gani? Tusiseme tu ya kwamba wamama wamejaza watoto maneno, na mwingine wala sio kina mama. Leo nawatetea watoto, wanaona watoto wamemwona mama akienda sokoni akiuza genge anarudi na vitu, baba akiwa analewa na anaendelea na maisha.
Watoto wanaona.
Baada ya kuugua sukari, mzee akasema sinywi pombe tena, akaamua kuwa mwema.
Tena.
Lakini ukumbuke alichokipanda watoto wakiwa nakuwa bado kipo kwenye akili zao.
Kwenye akili zao.
Kwa hiyo wanasubiri kumlipa sasa kwenye umri wao.
Oh yes.
Kwa mimi nadhani kuna umuhimu sana mwanaume, mimi nakushauri kama kuna mbegu yako mahali popote, kusanya, tekea, na baraka ya Mungu itafunguka, usiogope.
Oh yes.
Yaani ukiamua maandiko, kuna watu Waswahili wanasema penye nia pana nini?
Pana njia.
Ukiweka nia, nataka niwahudumie watoto wangu, Mungu atafungua njia za kipato chako cha maongeo yako, na mwisho wa siku utaweza kuwa baba bora ambaye hutakuja kuwa na majuto.
Oh yes. Ladies and gentlemen, nisikilize kijana ambaye unatusikia wa kiume, kama alivyosema Prophet Pascal PP, kama una mbegu yako mahali popote itafute.
Yeah. Yes. Yes. Itafute.
Ukikataa mimba umejikataa, umekataa asili yako, yaani umejireject, umekataa baraka zako, umekataa, you reject yourself.
Ehe. Umejikataa, umekataa asili. Yeah. Yeah. Yes.
So nenda katafute mbegu zako, kila ulipoipanda kusanya.
Hallelujah. Kusanya. Kusanya.
Usikubali mtoto wako akalelewa na mwanaume mwingine wakati bado uko hai, utakuwa ni mwanaume wa kike.
Yaani ni laana ambayo itaendelea na kutafuna maisha yako. Lakini pia niseme pia, usiende kuoa, nisikilize kwa makini. Usiende kuoa mwanamke mwingine ikiwa kuna mwanamke ambaye umemzalisha. Na unajua yule mtu hana mahusiano mengine, alikuwa anakutazama wewe ndio tumaini lake, ukaenda kuoa mwanamke mwingine. Naomba nikwambie, fungu lako duniani tumelifungia hapo. Trust me, you will never make it huko uendako. Ikitokea ume make it, hautarudi kutuambia, lakini ndani kuna moto, kwa sababu Mungu lazima akuadhibu.
Ndani kuna moto. Oh yes.
Yaani dunia hii imetengenezwa kwenye sheria. The law
What goes around come around.
comes around. Ule moto anaopitia mama kumlea mtoto peke yake, my friend, naomba nikwambie, huo moto utaupata kwenye maisha yako.
Prophet, nataka tuendelee kipindi hichi baadaye, another time.
Yes, ndio, another time. God bless you.
Nataka baadaye tuzungumze kwa habari sana ya vijana. Unajua tuko kwenye dunia ambayo wanaume wengi wanaona fahari kuzaa lakini hawatunzi.
Yes. Lakini watu
Kwa tutaongea wakati mwingine.
tutaongea wakati mwingine.
Najua unatamani kusikia zaidi kutoka kwetu, na we promise you we will come back after the break.
Yeah. Yeah. We are coming back. Shalom.
PP Prophet.
The ambassador.